Yalipoingia maradhi ya ukimwi haya, ilikuwa kwetu hakuna, walikuwa nao ni wazungu. Walijitokeza wanawake wa kizungu wakaja Kenya na Tanzania na Somalia, wakawafanyisha watu zinaa bure washikwe na virusi vya ukimwi. Kisha wakatangaza maradhi ya ukimwi toka Afrika na kutoka kwao wakatuletea sisi. Somalia walikataa, wakaambia ni mzungu, madamu watafuta mwenyewe kufanyiwa, wewe una lengo. Ndio Somalia ikawa kidogo, lakini Kenya, Uganda, Tanzania, hasa Uganda ikaingia kwa nguvu sana. Walioeneza ni wazungu kwa sababu ya maslaha yao, ili maanake vita vya wazungu. Kwa nini ulimwengu wa tatu watu kuwa wengi? Hiki kitu waudhi sana, tuwafanye njia kuwapunguza. Ndio hizo njia ya tahdidu nasli, dhabtu nasli, kupima kizazi, masala kupanga uzazi, kuweka kipimo uzazi. Ati mtu kiwa na watoto wengi hawezi kuwasomesha. Mtoto kiwa lini alikwambia watoto wengi waweza kunufaisha kuona raha kweli kweli. Kuna mtoto amesoma ameshika kazi yake, huyu akuletea hiki, huyu akupa kusaidia hivi, wewe mwenye baba umeshika na tasbihi yako umekaa tu, mtoto huyu akiondoka minge mtoto huyu utaona baba kama. Na mwingine una mtoto mmoja siku zote mapolisi na special branch, mtoto wako kwa wapi leo umefanya hili, mtoto, baba mpaka amekuwa hatoki tena nyumbani kumwogopa mtoto wake. Tunaona haya kwa wazi, baba taabani, ndio watu wa kisasa tafash kwa sababu ya mtoto wake mmoja tu, na watoto wake 10 wamfurahisha. Hakuna mezani kwa mtoto mmoja ndio mwenye manufaa, wengi hawana manufaa. Wala hakuna mezani kwa wanaume ndio wenye manufaa, wanawake hawana manufaa. Pengine mwanamke mtoto wa kiume asishughulike nawe kabisa. Ule binti yako apate mume mzuri, utizame, ulipe kodi za nyumba, akulipao nani? Mume wa binti yako. Ule mwana mtoto wa kiume wako hapiti kutizama mpaka asikie labda karibu ya jeneza atakutoka aje, baba samehe, utamsamehe wewe. Ukipona hapiti tena mpaka jeneza tena ya pili. Hawataona wazi, kwa sababu hakuna upangaji wa uzazi. Kisa upangaji wa uzazi, kuna siku ya Mwenyezi Mungu huja kachukua watu watakaa mara moja. Watu wamekaa muda ukasikia kumekuja gharka, watu 20,000, 100,000 ameondoka. Mpango wa uzazi kwa wapi sasa? Hii lengo hawataki sisi watu wa ulimwengu wa tatu tuwe na idadi nyingi kuliko wao, na Mungu amejalia tuwe na idadi nyingi kuliko wao. Wala taktulu auladakum khashyata imlaq, usione watoto wenu kwa ajili ya kuogopa maskini. Riziki kwa Mwenyezi Mungu. Mwenye watoto wengi riziki yake mzuri zaidi kuliko sikuwa na mtoto kabisa. Utamwona mwenye watoto wengi hula na kustarehe, ule sikuwa na mtoto kabisa huomba, hana chakula. Haya mambo yako wazi, usidanganye. Waweza kwa madhara. Mwanamke akizaa sasa aweza kudhurika na madaktari apitisha asizae, aweza kufunga uzazi kwa ajili ya kuiokoa nafsi yake, sio kuokoa maisha magumu.